Mwili wa binadamu ili uweze kuwa katika afya nzuri unahitaji kuwa na virutubisho vya kutosha. Virutubisho hivi tunavipata katika vyakula, matunda na hata kupitia katika vinywaji mbalimbali tunaweza kupata vitu muhimu kwa ajili ya afya zetu. Mpenzi mtazamaji wa VOAGTV, leo napenda kukufahamisha au kukukumbusha kuhusu faida zitokanazo na ulaji wa tunda hili maarufu sana, tango. Miongoni mwa faida tunazozipata katika kula matango ni zifuatazo. Kwanza kabisa, ulaji wa matango husaidia kuboresha kiwango cha maji ambayo huhitajika mwilini. Hii ni kutokana na matango kuwa na kiasi kikubwa cha maji. Maji haya husaidia kuondoa taka mwili pamoja na sumu mbalimbali ambazo miili yetu huzipata kupitia vyakula, madawa na hata vinywaji. Faida ya pili, husaidia kupunguza uzito wa mwili. Kutokana na matango kuwa na asili ya nyuzinyuzi, humfanya mlaji ajisikie kushiba bila ya kuongeza vitu mwilini ambavyo husababisha mtu aongezeke uzito. Faida ya tatu, hupunguza uchovu, mawenge mawenge pamoja na hali ya kujisikia vibaya kutokana na unywaji wa kilevi chochote. Hii ni kutokana na kuwa na vitamin B na maji mengi, ambapo baada ya mtu kunywa kilevi na kisha akaja kula matango kabla ya kulala itamfanya asubuhi asiamke huku akiwa na uchovu. Faida ya nne, husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Matatizo ya tumbo kama vile kuvimbilwa, tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo na mengineyo hupungua kutokana na ulaji wa matango. Husaidia kuondoa sumu tumboni na kurahisisha ufyonzaji wa protini mwilini kutokana na uwepo wa kiwezeshaji cha kibiolojia kiitwacho erepsin enzyme. Faida ya tano, husaidia kuondoa msongo wa mawazo. Matango yana kiwango kikubwa cha vitamini B ambayo husaidia kuboresha utendaji wa kazi wa mishipa mbalimbali ya fahamu mwilini na hivyo kuondoa hatari ya mtu kuathirika na msongo wa mawazo unaosababishwa na maisha ya kila siku. Faida ya sita, husaidia hatari ya mtu kupata kansa. Yana kiwango kikubwa cha virutubisho vyenye asili ya mimea viitwavyo elegans pamoja na vitamin C. Husaidia kuondoa sumu mbalimbali na kuiboresha kinga ya mwili na hivyo kuepusha hatari ya mtu kupata kansa. Faida ya saba, husaidia kuondoa harufu mbaya kinywani. Kwa kuweka kipande cha tango mdomoni kwa dakika kadhaa huua bakteria mbalimbali wasababishao magonjwa mbalimbali ya kinywa na harufu mbaya mdomoni. Mpenzi mtazamaji wa VOAGTV, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya VOAGTV. Tutazidi kukuletea video mbalimbali zinazokujulisha umuhimu wa vyakula mbalimbali. Endapo utakuwa na maoni au jambo lolote, unaruhusiwa kuchangia. Vile vile usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Aisha Saidi, asante kwa kunisikiliza.